Nguvu ya, nisikie kanisa basi. Nguvu ya nini? Nguvu ya kuona ndio ujumbe Mungu aliotupa. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Kuona. Unajua naweza nikamuuliza mtu hapa kuona ni nini? Alafu akawa hajui kuona ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mimi nataka nifundishe nguvu ya nini? Ya kuona. Nguvu ya kuona ina vyanzo vikuu viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyanzo vikuu viwili vinavyoweza kutumika kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu naweza nikamuuliza mtu kuona ni nini, akasema kuona labda ni kitendo cha kutazama. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho nitakufundisha siku ya leo na kinaweza kukusaidia. Sema amen.
Amen.
Vyanzo vikuu viwili vya kuona. Chanzo cha kwanza kinaitwa kuona katika nafsi. Amen, amen.
Amen.
Alafu chanzo cha pili ni kuona kwa macho ya nyama. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen, amen.
Kitabu kile cha Marko sura ile ya 8:24. Nimesema kuna vyanzo vikuu viwili vya kuona. Amen, amen, watu wa Mungu. Kuna kuona kwa nini? Katika nafsi. Amen, amen. Alafu cha pili ni kuona kwa macho ya nyama. Tukisoma hilo andiko utaona kitu kimoja. Biblia inasema
Marko sura 8 mstari wa 24. Biblia inasema, akatazama juu,
Akatazama juu, akasema, ninaona watu kama miti inakwenda.
akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake.
Ndipo akaweka tena mikono yake kwa mara ya pili juu ya macho yake,
Juu ya macho yake. Naye akatazama,
naye akatazama, akawa mzima.
akawa mzima.
Sema amen.
Akaona,
Alafu anasema akafanyaje?
Akaona vyote waziwazi.
Akaviona vyote waziwazi. Sema amen. Hapa nataka nikuonyeshe vyanzo viwili vya kuona. Yesu anafika kwa mtu aliyekuwa kipofu. Yule kipofu akaponywa na Yesu. Biblia inasema akaweka mikono juu ya macho yake. Alipoweka mikono juu ya macho yake akamuuliza, unaona nini? Sema amen. Kwa sababu yule mtu alikuwa ni kipofu asiyeweza kuona. Kwa inastahili Yesu amponye roho ya upofu iondoke. Kwa Yesu alipoweka mikono juu yake akamponya yule mtu. Swali la kwanza anamuuliza, unaona nini? Sema amen. Kwa alipomuuliza unaona kitu gani, yule mtu akajibu akasema, ninaona watu wakienda kama miti. Sema amen, amen.
Amen.
Kuna mtu aelewa aseme amen.
Amen.
Maana yake mtu huyu aliona, sio kwamba aliona, akuona. Aliona, lakini ni aina ya watu wanaofanania na miti. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Yesu akarudi mara ya pili, akaweka mkono kwa mara ya pili. Maana yake mkono ule wa kwanza ulifungua kiwango fulani cha kuona. Kwa anaweka mkono kwa mara ya pili ili afungue kiwango kingine cha kuona. Kwa kumbe mtu huyu Biblia inasema alipowekewa mkono mara ya pili, Biblia inasema akapata kuona, akaona vyote vyema kabisa. Sema amen, amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen, amen.
Amen, amen.
Kwa pale akaanza kujua huu ni mti, akajua huyu ni mtu. Sema amen.
Amen.
Lakini asili ya kuona tunaiona baada ya Yesu kuweka mikono mara ya mbili. Mara ya kwanza Yesu alipoweka aliweza kuona vitu ambavyo mimi nikajua ni vitu vya rohoni. Kwa sababu vitu vya rohoni huwa vina tabia ya kufanania. Vinakuwa vyenyewe lakini sio vyenyewe. Kuna watu maisha yao ya ndotoni wako na magari wanaendesha, lakini wakiamka hata kutia gia hawawezi. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wanarudisha paka levers. Lakini wakiamka hawawezi hata kuendesha. Watu hawa ni kama huyu kipofu. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wana uwezo wa kuona, lakini vile vitu havifanani katika ukweli wa maisha wanayoishi.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kwa kipofu kumbe alikuwa na uwezo wa kuona. Anachokiona ni kitu cha rohoni.
Maana yake kinakuwa kama chenyewe lakini sio chenyewe. Na ni kweli kwenye ulimwengu wa rohoni, ukule ndotoni na maisha ya rohoni, sisi hatuko hivi tunaishi. Kuna mtu akilala usingizini anaweza akaota paka anaongea Kiingereza, ila akiamka hajui Kiingereza. Kuna wengine wanaota paka maneno kabisa ya Kiingereza, anaamka kabisa anaandika Kiingereza. Wengine wanaota paka Kihindi, lakini hawako hivyo. Mambo ya rohoni yanaweza yakazalishwa ukayaona, lakini ukiamka haufanani nayo. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kipofu aliona watu wakienda kama miti, ila kwenye macho ya nyama, sema amen, alipofikishwa mkono wa pili akaona vyema. Maana yake vilivyotazamwa na macho ndivyo vilivyokuwa. Na leo hii nataka nikarahisishe ulichokiona kwenye ulimwengu wa roho kilete matokeo kwenye ulimwengu wa mwili kwako. Mimi ningekuwa ni wewe nisingekaa kimya, ningesema amen.
Amen, amen.
Mimi ningekuwa ni wewe nisingekaa kimya, ningesema amen.
Amen, amen.
Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unaona ukikusanya pesa magunia, si ndio? Lakini mbona ukiamka hauna hata shilingi 10? Kumbe kuna vyanzo viwili vya kuona. Kuna mtu anaweza akaona kwenye ndoto, anaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho, lakini kuna mkono wa pili auwekao Yesu kichwani mwako leo. Utaanza kuexperience maisha yanayotokea kwenye mwili wako yanaanza kuthibitika kweli kweli. Na siku ya leo mtu mmoja apokee hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema upokee hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Nasema mtu mmoja apokee neema hiyo ya kuona vyema kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Unajua sisi tukiweza kuona vyema, sijui kama naongea na mtu kwenye ndoto anaweza akawa anaimba vizuri, anaweza akawa anaombea watu anapona sana, lakini akiamka hata mtu mwenye kichwa tu kipanda uso hawezi muombea. Lakini kwenye ndoto viwete wanakuja wanapona. Mtu huyu ana chanzo cha uponyaji kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili bado haijatokea vyema. Leo hii Bwana amenituma itokee vyema kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo hii itokee vyema kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani anaamini aseme amina pamoja na mimi kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen. Ukielewa vizuri hili somo, unapotoka hapa utaanza ku experience maisha ya rohoni yaje mwilini. Kuna mtu anaelewa aseme amen. Utaanza kuyaladhimu maisha yaliyokuwa yakifanyika ndotoni yaje mwilini, kama ni mazuri. Lakini kuna mtu aelewa aseme amen. Nimesema chanzo namba 1 cha kuona ni kuona kwa nafsi, si ndio watu wa Mungu? Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza kabisa, Mithali wa 3:27. Ukisoma mstari wa 27, Biblia inasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa kumbe Mithali yeye anatuambia kuna kiwango cha kuona kwenye nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ina uwezo wa kuona vitu, na vile vitu mtu anavyoviona kwenye nafsi yake, vile vitu ndivyo ambavyo inatakiwa vitokee kwenye maisha ya mwilini. Kuna mtu yuko hapa aelewe basi aseme amen. Yuko mtu hapa aelewe aseme amen. Nafsi ina uwezo wa kuona. Daudi akalijua hilo akasema nafsi yangu ya kuonea shauku. Daudi akaimba kwa Zaburi akasema nafsi yangu ya kuonea kiu. Manake kumbe nafsi ina uwezo wa kuona kiwango mtu anachokitaka mwilini. Nisikilize vizuri nikuelezee. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen, amen.
Nafsi ina uwezo, ndio kitu pekee kimebeba hisia za mtu. Ukisikia maumivu, ukisikia njaa, ukisikia makwazo na hasira, nafsi ya mtu ndio inayofanya mambo hayo yote. Nafsi yako ikiona shauku kwa Yesu, ukifika uweponi kwa Yesu utasikia kububujika na kuabudu kwa kiwango nafsi inahitaji. Nafsi ya mtu ikiona shauku. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Mimi nafsi yangu kuna kipindi iliona shauku ya kununua mabasi. Mimi mpaka kesho nisiwe mwongo, mimi siwezi kupanda gari ya mtu ambayo siwezi kuihesabu siti zake. Nikipanda kwenye daladala na ihesabu siti zote na nauli ya daladala napigisha, naona amepata shilingi ngapi. Afu nafanya na makadirio watakaoshuka njia na kupanda njia. Nafsi yangu inaona shauku ya kumiliki mabasi. Wewe endelea kukaa hapo, siku nikimimina mabasi mbingu zimemimina. Lakini yanaanzia kwenye ulimwengu wa nafsi ya mtu. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukianza ku experience umaskini ndivyo unavyokuwa maskini. Ukianza kuona utajiri ndivyo unavyokuwa tajiri. Watu ambao wanaanza kuona kwanza kwenye ulimwengu wa nafsi ni wale watu ambao wakisema nafsi zao zinatamani kujenga nyumba, wakipita wakiona matofali wanahesabu matofali ya watu hata kama ya kwao. Wakipita mahali wakiona tofali zimewekwa wanaulizia paka maeneo hata kama wana hela kununua maeneo.
Amen. Amen.
Hao watu ni watu wanaoona kwenye nafsi kwanza. Nafsi yako inuke uanze kuona kwenye nafsi, maana nafsi ndio inaleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen. Amen.
Nani yuko kwenye nafsi aanze kupokea roho ya uhuisho ili aanze kutokea yale ambayo yamekusudiwa na Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Nafsi yako kama haina kitu imeweka ambacho imeona, maisha yako yataenda, umri utaenda, hakuna kitu utaleta matokeo. Mtu yeyote ambaye anaenda nunua gari alianza kwanza nafsini mwake kuwaza. Ndio maana hata mwana mpotevu alipoamua kurudi kwa baba yake, Biblia inasema aliwaza moyoni mwake. Maana yake alisemesha nafsi yake kwanza. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Lazima uanze kuona vitu kwenye nafsi. Ukishindwa kuona vitu kwenye nafsi, maisha yako yatafunga. Maisha yako yatakuwa pale pale. Ila watu ambao wanaona kwenye nafsi. Unajua leo hii naweza nikajenga hili kanisa, mtu ambaye hayuko kwenye nafsi anasema mbona kajenga kanisa kubwa? Lakini mimi nafsi yangu toka kipindi naanza kwenye mabati nilijengaga kanisa kubwa sana, afu halina hata mtu mmoja. Nafsi yako inavyoongea ndivyo inavyokuwa. Kwa hii kitu mimi bado naona kanisa ni dogo, bado natakiwa ninunue sehemu nyingine. Kwa nafsi ya mtu inavyoona ndivyo matokeo yanavyotokea. Haijalishi umeona kitu gani, anza ku experience kuona kwenye nafsi kwanza. Manake nafsi ina uwezo wa kutamani mambo yajayo na yatarajiwayo. Nafsi yako inaona kitu gani? Nafsi ya mtu ikiona ndio inaleta matokeo kwenye mwili. Mtu mmoja aanze kuona kwenye nafsi yake, aone nafsi yake akimiliki fedha, kwenye nafsi yako ona ukimiliki mashamba, kwenye nafsi yako ona ukimiliki machumba. Lazima uzalishe kwa nafsi kwanza kwa kuona. Sema amen.
Amen.
Mtu yeyote ambaye hawezi kuzalisha kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mtu ambaye anaweza kuona kwenye nafsi, nafsi yake inamwambia wewe utakuwa na supermarket kubwa kubwa, utaajiri watu. Nafsi inamwambia, lakini wakati huo ameamka ana shilingi 50,000. Ila nafsi yake imeona utajiri wa kuwa na supermarket. Yule mtu akiwa ni mtu anayepokea maarifa anayomfundisha leo, anaweza akaenda akaanza na genge, lakini kwenye lile genge ananunua kioo hata kama cha shilingi 35,000. Kile kioo anakipigilia hivi vizuri, alafu mteja akija anamhudumia kwenye kashimo ametoboa hivi kwenye kakio, lakini kagenge kavibanda kamechoka kamechaka, lakini nafsi yake inaona kwamba siku moja atakaa kwenye vioo na air condition itampuliza.
Amen.
Ndivyo watu wanaona kwenye nafsi wanakuwa. Yeyote aonaye kwenye nafsi aanze kupokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Wako wapi wanaona kwenye nafsi wapokee kwa jina la Yesu aliye hai?
Amen. Amen. Amen.
Leo hii warokole wengi hatuko sana kwenye nafsi. Sisi hatuko hivyo. Sisi tukikurupuka tu tunajua Bwana anafanya. Nabii akisema utapokea gari kwa jina la Yesu, mtu mmoja anaidakia amen. Lakini nafsini mwake hajawahi kuona kwamba ile gari ni gari gani anatakiwa awe nayo. Hivi kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na Mungu leo akusaidie kuona nafsi yako inaona nini.
Amen.
Kile ambacho unaona kwenye nafsi usikiue, hicho ndicho ambacho kimebeba hatima yako. Maana hatima ya mtu imeandikwa kwenye nafsi ya mtu. Kile ambacho unawaza kitokee ndicho ambacho Mungu anakileta kwenye utimilifu. Anayeamini aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani yuko hapa aseme amen?
Amen, amen.
Nafsi yako inaona nini? Mimi nimekwambia, mimi nikipanda kwenye daladala yote na hesabu siti na pesa anaingiza. Na nisiwadanganye, kama Mungu akinipa uhai na akinipa uzima, mimi nitakuwa na hayo magari.
Amen, amen.
Mimi nitakuwa na hayo magari.
Amen.
Unajua kuna siku nimetoka ninaenda pale Vingunguti pale. Siku hizi wamevunja upande ule wanaita Scania pale. Pale kulikuwa na magari yamewekwa mengi sana. Nimetoka pale tunaenda kuuliza gari, basi. Tumefika pale tunaingia, unaenda kuuliza. Niko na kakaangu naye alikuwa na kamkoba fulani hivi ka briefcase. Kaka shikilia mule ndani kana shilingi kama 30,000 zimechenjiwa 500 500. Alafu tunatembea na kakaangu tunaenda kuulizia basi. Nikalijua bei linauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo nadhani niliona juzi sasa. Miaka 10 nayo ishapita. Hapa nilipo mimi ni nafsi yangu inajua nitakuwa na mabasi. Alafu wewe huwezi jua. Utasema mabasi yanaenda wapi? Ni mabasi ya kubeba washirika sehemu mbalimbali waje wahudumiwe na Bwana aliye hai.
Amen, amen.
Ndivyo nafsi ya mtu ionavyo inavyokuwa.
Amen.
Na nina kamkakati ka kuweka bajaji hata mbili zitoke Magenge zije hapa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Anza kuona unavyo experience kwenye mwili wako. Kila unaona kwenye nafsi ndicho kinachotokea. Wako wapi watu wanaona nyumba zao nzuri kwenye nafsi? Wako wapi watu wanaona ndoa nzuri kwenye nafsi?
Amen.
Wako wapi watu wanaona watoto wazuri kwenye nafsi?
Amen.
Hao ndio watu Mungu anawasubiria wanachokiona kianze kutokea. Nani yuko hapa aseme amina kwa jina la Yesu aliye hai?
Amen. Amen, amen. Amen.
Sasa mtu mmoja unakuta ameokoka na anamwamini Yesu, ila nafsi yake nyeupe inasikia kuzimia na kufa. Kuna muda inazinduka kama iko ICU. Muda mwingine unatembea wewe mwenyewe paka unayumba yumba, huelewi kinachoendelea. Nafsi yako inasikia umechoka kwenye nyumba za kupanga. Pitaga, angalia nyumba za wenzio walivyojenga. Unaiangalia nyumba za kwa mimi sitajenga fashion hii. Ila wakati huo unaongea hata 100 hauna. Ila unasema fashion gani? Unawezeka hivi? Lazima mtu aanze kuona nafsini mwake. Na ukianza kuona, unajua iko hivi, ukitaka kujenga nyumba, anza kuona kwanza kwenye nafsi. Yaani nafsi yako ianze kuziona nyumba za wengine.
Amen.
Alafu unakaona kalamani kako ka nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu aliyeokoka ana maneno na maandiko mengi ya kujifariji. Angalieni ndege wa angani hawali hawanyeshi, Baba mbinguni ana maneno yake anampa nguvu. Alafu yeye hata akienda kujenga nyumba anasema nitahamia hata kwenye chumba kimoja ni cha kwangu. Hata kama haina madirisha ni kwangu, kwangu ni kwangu. Wewe bana umefeli wewe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kwamba kwako hakuna madirisha ni sawa, ndivyo inavyokuwa. Na ndio maana hata ukihamia kwako utakaa muda mrefu na madirisha yatakuja. Lakini mtu mmoja aonavyo ndivyo inavyokuwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Nani yuko hapa aseme amina kwa jina la Yesu aliye hai?
Amen, amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri? Anza kuona nafsini mwako.
Amen.
Eti mama mchungaji, mimi nikwambia tunajenga nyumba ya nini? Gorofa. Wakati nakwambia nilikuwa na shilingi ngapi? Namwambiaga tu yani, namwambia mimi ndo navunja maagano ya ukoo. Maana watu wajenga nyumba paka za bilioni ngapi kwenye familia ziko, ila hawajajenga gorofa. Mimi nataka nifiatue ka gorofa kachumba kimoja tu. Nani yuko hapa aseme amen?
Amen.
Maana wewe unaweza ukawa unajua kwamba najenga gorofa labda ya floor 4 ngapi. Mimi nimesema kachumba haka kakuvunja nini?
Kimoja.
Maagano ya ukoo. Kamoja tu nakuwa nalala huko juu. Walau labda Mungu atakuwa ananiona kwa wepesi nikiwa juu. Nani yuko hapa aseme amina kwa jina la Yesu?
Amen.
Nani yuko hapa aseme amina kwa jina la Yesu?
Amen, amen.
Na kwa namna yote ile tutakajenga tu.
Amen.
Ujue aonavyo mtu ndivyo ilivyo. Si ndio mama? Tunakoelekea tutazeeka. Kuna raha yake ukiwa umezeeka kuonyesha upendo, utamuonyesha wapi sasa? Si ndio hivyo unamsukuma mnapanda kwenye kangazi. Tende mama. Tumalizie pension.
Inaleta nguvu pia. Sema amen.
Amen.
Nani yuko hapa? Sema amen.
Amen.
Natazama kwamba kanisa lianze kuona nafsini mwao. Nilikuwa natamani watu waanze kuona nafsini mwao. Ukianza kuona nafsini mwako utaanza kuexperience kuishi maisha hayo. Ukianza kuona nafsini mwako hauwezi kuishi bila fulani, ndivyo utakavyoishi. Lakini kwenye nafsi yako ukianza kuona kujitegemea, utajitegemea. Ukianza kuona kuajiriwa nafsini mwako ndio utafaidika, utaajiriwa kweli. Lakini ukianza kusema mimi hapa ninaona ufanyabiashara mkubwa, utafanya na utabarikiwa kweli. Yeyote aonaye nafsini mwake ndivyo Bwana afanyavyo kwenye maisha yake.
Amen. Amen.
Waonaji waseme amina.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kuona nafsini mwako. Kuona nafsini haitaki mtaji, inataka kiwango cha kuona nafsini mwako. Kwa kiwango kile ndicho ambacho Mungu anakupatia. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Unajua kipindi tunahamia hapa kanisani hapa, vijana wangu walikuwa na kodi daladala mbili. Daladala ya kwanza inakuja huku pambio zinapigwa. Kwa kwenye daladala wako ninamjua aliye, unasema aisha aisha. Daladala ya kwanza inakuja inatua watu hapa. Wa! Mchungaji anasema hapa nishaenda viwango vipi? Inakuja daladala ya pili. Unakuta inakuja na yenyewe inatua pap, alafu wanashuka watu hata wanne tu. Sasa daladala inaletwa na watu wanne. Hao wako serious na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anakuambia baba, tumekuja na hii daladala kwa sababu tumechelewa.
Amen.
Lakini tumeona si tuje na daladala. Na ni kweli wakishuka hapa tunamwabudu Mungu. Nasema kweli. Nikasema haya maono haya hao walioniletea kwa namna yote ile lazima nije nilete daladala.
Amen.
Mabasi yafanye huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu.
Amen.
Unajua kipindi hicho nahamia hapa mimi sikuwa tena pressure. Yaani najua kabisa hii Nyeburu hii mimi hainiwezi. Yaani sisi tunakuja na daladala. Bwana we, mvua ilivyonyesha. Nikaanza kusali, tuko na mke wangu na nani hapo, mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Samueli na familia yake na wengine. Ukiwauliza sasa mwanangu vipi? Baba, njia za huko hazipitiki. Nikuulize leo waliokuja na daladala wakogo leo? Hawako. Baadaye walikuja wakaona kweli kule mbali. Ila kama ningeendelea mimi mchungaji nikawa na daladala za kwangu mpaka leo wangekuwepo. Kwa kilichowafelisha ni kwa sababu gani? Mimi sikuwa na usafiri wa kuwaendelezesha. Ila wao walileta maono walichoona ndani yao. Sasa mtu anavyoona ndivyo inavyokuwa. Mimi sikudanganyi, hapa tutakuwa na usafiri muda sio mrefu.
Amen, amen.
Sio wewe utanunua basi au daladala. Mungu anasema hata miamba ataiamurisha.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kwa tutafanya huduma za kimataifa na Mungu atatukuzwa. Ila Mungu anasubiria aone Filipo anaona nini nafsini mwake.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Anza kuona nafsini mwako kufanikiwa. Anza kuona kubarikiwa. Anza kuona kuinuliwa. Anza kuona vile Mungu anakuponya.
Amen.
Ukianza kuona nafsini mwako ndivyo inavyokuja kwenye mwili. Sema amen.
Amen, amen.
Nani yuko hapo aseme amen kwa jina la Yesu?
Amen.
Nikasema chanzo cha pili cha kuona ni macho ya nyama. Si ndio watu wa Mungu?
Amen.
Macho ya nyama haya yana uwezo wa kuona. Ukisoma kitabu cha Yeremia utaanza kuona vile Yeremia anaona. Yeremia anaona kwa macho ya kawaida kabisa. Nisomee kitabu cha Yeremia hapo.
Na moja, Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema,
Inasema Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Yeremia, waona nini?
Yeremia, unaona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlonzi.
Naona ufito wa mlonzi.
Mstari wa 12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Inasema ndio. Umeona vyema. Naliangalia neno langu ili nilitimize.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini?
Mara ya pili linakuja linasema, unaona nini?
Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Yeremia anaulizwa waona nini mara mbili. Sema amen.
Amen.
Mara ya kwanza Mungu anamuuliza Yeremia unaona nini?
Yeremia alijibu, ninaona ufito wa mlonzi, a almond tree. Ninaona ufito wa mlonzi, si ndio watu wa Mungu? Mungu akamwambia, umeona vyema, kwa maana mimi Bwana nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Sasa neno la Mungu hapo liko wapi ili Yeremia aone vyema? Neno la Mungu ni pale ambapo anaona mti umesimama mbele yake. Maana yake alikuwa anaonyeshwa kwenye asili ya maisha ambayo Mungu amemuumba nayo. Sema amen, amen. Kwa Yeremia wakati anaulizwa unaona nini kwa mara ya kwanza, aliuona mti kweli kweli umesimama mbele yake.
Amen.
A almond tree. Mti kabisa umesimama mbele yake. Ni mti kabisa. Mungu akamwambia umeona vyema. Haikuwa na sababu yoyote Mungu kumuuliza unaona nini mara ya pili. Kama Mungu ameshaona kabisa, ameona vyema. Mungu akamuuliza mara ya pili, Yeremia unaona kitu gani? Yeremia akasema nimeona sufuria ikiwa imetelekwa, maana yake imebandikwa kwenye moto, alafu inatokota pande za mbali ya kaskazini. Kuna mtu angelewa angesema amen.
Amen.
Mungu akamwambia hapo Yeremia umeona vyema, haujakosea. Kumbe Mungu alichokuwa anamrudia Yeremia mara ya pili, alitaka Yeremia ayaone mambo ya rohoni tena, aanze kuya experience. Mara ya kwanza alipoona ni macho haya ya nyama yaliona mti kweli kweli, lakini mara ya pili, sema amen, mara ya pili alipotazama hakuona kitu isipokuwa aliona vitu vya rohoni.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema akaiona sufuria imetelekwa, alafu sufuria ile ina umbali wa kaskazini. Inamaanisha Mungu amemwambia mara ya kwanza, Yeremia, wewe ni mtumishi wangu, wewe hakika ni mti mzabibu uzao matunda, wewe utazaa matunda. Na ni kweli Yeremia alikuwa amekusudia kuzaa matunda, kwa sababu Mungu amemchagua, amemwandaa kuwa nabii wa mataifa, na Yeremia amekubali kutumika kwenye unabii. Maana yake anatembea na neema ya ule mti uzao matunda. Nani anaelewa? Aseme amen kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni mambo ya mwilini. Mungu alipofika kwenye mambo ya rohoni, alipomwambia unaona nini? Aliona sufuria inatokota. Mungu akamwambia hiyo kaskazini ndio itakayotokosha. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Sasa Yeremia si hajaanza huduma? Si ndo yuko kwenye interview na Mungu. Yaani Mungu ndo anamfanyia usahili. Anamwambia ni kweli nimeshakuita. Nataka uvione vya rohoni na uvione vya mwilini. Cha kwanza mwilini akaona vizuri, na Mungu akasema umeona vyema, lakini vya rohoni akaona vizuri. Mungu akamwambia kama analitimiza neno katika hilo. Inamaanisha aliona maneno na shutuma mbaya zinazoandaliwa kwa ndimi za watu ili zipige huduma ya Yeremia kabla Yeremia hajaanza kutumika. Kumbe kuna muda mwingine Mungu anaweza kukuonyesha kitu kijacho kwenye ulimwengu wa roho hata kama hujaanza kukifikia kwa wakati huo.
Amen.
Yeremia anaonyeshwa sufuria inatokota, ni maneno ya watu wa kaskazini wainuao mashauri kwa ajili yake, waipingayo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake.
Amen.
Ndio maana ukisoma Biblia, ukifika kwenye Yeremia pale 38:8, Biblia inasema wakapanga njama, wakasema na tumpige Yeremia kwa ndimi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuja shangaa Yeremia anaanza kupigwa kwa ndimi. Kwa sababu gani? Mungu hata anampeleka kwenye watu atasema maneno mabaya, lakini Mungu hakutaka aende bila kuyaona. Mungu alianza sasa kumuonyesha, akamwambia utaiona hiyo sufuria na ikianza kutokota usipate shida. Kumbe kwenye ulimwengu wa mwilini unaweza ona vitu, na ulimwengu wa rohoni unaweza ona vitu pia. Nani yuko hapa aseme amen kwa jina la Yesu?
Amen.
Nani yuko hapa aseme amen kwa jina la Yesu?
Amen.
Na mimi nataka nikuulize, unaona nini? Unaona nini? Nataka nimpate Yeremia mmoja. Unaona nini? Nyosha mkono hivi niambie unaona nini? Yeremia mmoja nyosha mkono niambie unaona nini? Kama hamna anayeona inamaanisha haina umuhimu wa kuhubiri, tusimame tufunge ibada. Mimi nilikuwa najua kwamba watazaliwa watu ambao wanaona sasa. Yeremia unaona nini? Yeremia unaona nini? Yeremia unaona nini? Yeremia unaona nini? Unajua shida kwa kuwapelekea injili watu ambao wamesongwa na vitu, unaweza kumwambia unaona nini, anaona marejesho. Sasa unashindwa kuelewa.
Kuna mtu yuko hapa ibadani ila anaona watu wanakuja kuchukua TV yake nyumbani kwake. Ameshindwa kupeleka marejesho. Mimi nakuuliza kinabii, Yeremia, unaona nini? Kila unachoona ndicho Bwana anakisubiria akitimize. Kwa kama ni cha baraka, Mungu atakifanya kwa cha baraka. Na kama ni cha laana, Mungu atakifanya kwa cha laana. Kama cha maumivu, Mungu atakiweka kiwe cha maumivu. Kwa vile aonavyo mtu ndivyo Mungu anavyotimiza. Anza kuona utajiri kwa jina la Yesu. Anza kuona heshima kwa jina la Yesu.
Amen.
Anza kuona kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Anza kuona kuponywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wako wapi kina Yeremia waone vyema kwa jina la Yesu aliye hai?
Amen.
Anza kuona vyema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yuko wapi mtu aseme amen?
Amen.
Yuko wapi mtu aseme amen?
Amen.
Anza kuona vyema. Mimi maono yangu ninavyoonaga nafsini kwangu, naweza nikakaa mahali niko na daftari yangu, alafu ninakadiria namba nayoitaka. Kwa naweza nikaweka 9, nikaanza kuijaza 0. Tin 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 tin. Zikifika mbele pale na katakata. Alafu nasema hii ndio hela natakiwa nimiliki. Inamaanisha mimi naona ndani mwangu. Wewe umewahi kufanya huo mchezo? Au wewe unaona kidole kikiwasha ndio unaandika 20,000? Anza kuona vitu vikubwa vikubwa. Sema amen. Nani yuko hapa aseme amen?
Amen.
Nani yuko hapa aseme amen?
Amen.
Nani yuko hapa aseme amen?
Amen.
Nani yuko hapa aseme amen?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nilikuwa nimeenda kuvunja sheria moja. Watu waliniambia hakuna mtu ambaye ataingia ndani ya jeneza akabaki kwa salama. Yeyote anayeingia kwenye jeneza huwa anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nikasikia emotion hizo watu wanaongea. Kipindi hicho mimi nikaenda Amana mimi mwenyewe. Nikafika Amana nikakodi jeneza. Nikachagua jeneza zuri ninalolitaka, size yangu. Nikaenda hospitali kwenye duka la dawa pale pharmacy nje, nikauliza jamani, nilikuwa naomba pamba. Kaniambia pamba za mwanamke za mwanamume. Ndio najua hapo kumbe ziko za mwanamume na za mwanamke. Kaambia nipe hizo zote. Za mwanamke za mwanamume nipe. Lengo langu nataka niende nikafanye short, nipitiwe na video pale, alafu niweke pamba ionekane nimekufa. Tukakubaliana na jamaa, nikamwambia bwana, ili mimi nikodishe tu, mimi narudisha nalifanyia kazi pale. Nikaenda. Nikafika, wakachukua jeneza lile, tukaenda tukaweka stuli. Nakumbuka nilikuwa nimevaa suti ya dhambarau. Na ile suti nilipewaga ilikuwaga napenda sana kuitumia kwenye kuhubiria. Ila siku hiyo nikaiambia leo tunaenda mjini. Nikaingia ndani ya ile jeneza, wakalifungua huku wameweka stuli na hapa stuli. Nikaingia, nikachukua zile pamba nikaweka mwenyewe kwenye pua, nikatulia. Nilipotulia jeneza likawa limewekwa, kwa sababu kukatia hapa kurudi huku lenyewe limejifunga. Ila huku usoni ndo kama watu wanatakiwa wapite wawe wanaaga sura yangu sasa. Kwa wako pale kama 4 5 6 watakuwa wenyewe wanaigiza kama wanaaga sura. Sasa mimi nilivyoingia nikajinyosha vizuri kwenye jeneza. Nikasema kumbe jeneza waga lina magodoro. Liko vizuri. Kwa bahati iliyo nzuri na mbaya, walikuwa wamefunua ule mlango umekaa hivi. Sasa upepo ule wa mashariki ule ukaja ukalipiga lile mlango. Alafu lile mlango ni kizito kidogo, kwa ukaja ukajishindilia. Cha kwanza na mimi nikalia mama nikiwa ndani ya jeneza. Kwa nilivyosema mama, nikaona kimya. Nikiwa pale nikaanza kusikia ndani mwangu mimi hapa. Nikaanza kusikia mimi sasa. Nimwaite kwa sababu walikuwa ni wadogo zangu tu.
Nikamuita mmoja kwa anaitwa Boni. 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 Kimya. Pasco, Pasco. Kimya. Nyinyi acheni ujinga bana. Nikawatukana kidogo kuwashtua. Nikaona kimya. Kwa sababu pale niliongea kuwaita kwa upendo, wamekaa kimya, ikabidi niite kama kaka mtu. Nikaona kimya. Akili moja ikanijia ikaniambiaje? Kwa sababu nilikuwa naenda studio ili sauti isiwe na mwangwi, inatakiwa kuwe na masponji. Kwa mule ndani nikagundua huku niko kama niko booth. Inamaanisha ninachoongea yamkini kinazuiliwa na magodoro, hakiendi nje. Kwa hiyo nikaanza kuona yale maneno watu waliosema aingiaye kwenye jeneza huwa anakufa. Kwa hiyo nikaanza kujiongoza sala ya toba. Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Baba, nisamehe kila uovu niliofanya kwa kukosa, kwa kutokujua na kwa kujua. Baba, nisamehe sana. Na kama hata nikifa leo, Baba unipokee. Bwana we. Nikajiongoza sala toba imeisha. Ikabidi nianze kuvaa ile roho ya kisoja. Nasema hata iweje hapa mimi natoka. Nikitikisa hivi ile kitu kumbe ina screw, ile screw imeenda imepiga afu ikaweka kama limit, na maisha imeua njia za kuzunguka. Kwa hiyo inatakiwa waje wao wafanye. Dakika za mwisho ndo nasikia wadogo zangu wamefika wanacheka. Mimi ilibidi kwanza ninyamaze, sababu sioni hata nikiwatukana kipi kitawafika kiwaumize. Na nakuwa mnyenyekevu wafungue kwanza. Wakajaribu wakashindwa. Wananiambia brother, subiri kwanza kidogo. Ngoja twende tumuite mwenye nalo. Wakaenda wakamuita mwenye nalo. Mwenye nalo anakuja kuliangalia dude lake limeshajipigiza, limejipiga limit. Akasema sasa hapa inatakiwa nilete screw tufungue hivi vitasa vya pembeni. Nikawa mpole. Walivyomaliza kunifungulia, walivyoweka tu hivi, nilichomoka kama Undertaker. Yaani niluka ji. Kaka, kaka, mimi ndo naenda. Kaka, kaka, kaka. Kaka, huko hela ya watu tunadaiwa. Nikapanda daladala, nikaondoka. Kwa sababu ndani mwangu nilishaanza kuona mauti ile iliyokuwa ikisemwa. Kuna majira mengine nafsi ya mtu ikianza kuona kitu ndicho kinachotokea. Kwenye maisha yako, hata kama unaumwa kiasi gani, ukiona kufa unakufa kweli. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Ningeendelea na maombi ya kusema Baba, mikononi mwangu ipokee roho yako, ilikuwa nishapokelewa kitambo sana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo inavyokuwa. Ukianza kuona kwamba ugonjwa wangu huwa hauponi, ujue ndivyo inavyokuwa. Ukianza kuona kwamba mimi sitaweza kujenga nyumba ya kwangu, ndivyo inavyokuwa. Ndio maana kuna watu hata kuona kwao wanaona mtoto kwa mama akui. Unakuta jitu lina miaka 48 liko kwa mama. Si ameshaona mtoto kwa mama akui. Ila leo ndani ya kanisa watu muone vyema kama Bwana asemavyo. Wako wapi watu wataona upya kama Bwana wekavyo mkono mara ya pili na matokeo yakatokea kwenye maisha yako? Anayeamini aseme amina.
Amen, amen.
Kuna mtu yuko hapa aseme amen. Yuko mtu hapa aseme amen. Yuko mtu hapa aseme amen. Yuko mtu hapa aseme amen.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari ule wa 46 mpaka 52 utamwona kipofu mmoja anaitwa Bartimayo. Nadhani mnamjua. Biblia inasema makundi, wakati anafundisha Yesu, watu wakawa wanaongoza njia makundi kwa makundi, wanaelekea mahali Yesu anaenda fundisha. Kipofu mmoja akasikia kwamba Yesu anapita, akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakati anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, si ndio watu wa Mungu? Yesu hakusikia. Waliosikia ni wanafunzi wa Yesu. Wakamwambia, una nini, unataka nini wewe bwana mkubwa anapita hapo? Akasema, kwa nani anapita? Yesu anapita. Jamani, namtaka Yesu nipate kuona. Wakamwambia, bwana mkubwa yuko busy na watu bwana, amesongwa na watu. Wewe tulia hapa.
Yule akakaza tena sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema Yesu akageuka nyuma akamwambia, mleteni. Walipofika wakamwambia, inuka sasa twende. Yule mtu akaruka upesi sana, akawa anatembea anaenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, Yesu alimuuliza swali, unataka nikutendee nini? Yule mtu akasema, ninataka kuona. Kuna mtu anaelewa aseme amen. Akasema ninataka kuona. Biblia inasema Yesu akaweka mikono juu yake, yule mtu akaona. Kuna mtu anielewe vizuri? Kwa nini mtu huyu alitaka kuona? Kwa sababu unapokuwa kwenye maisha yako hauoni, hakuna kitu kitatokea ambacho kinafurahisha maisha yako. Bartimayo ameketi kando kando ya njia muda mrefu sana. Hakuna mtu ambaye anampa faraja. Hata kama alioa, hatujui kama alioa. Hatujui kama kuna watu walikuwa wanaishi naye vipi ndugu zake. Lakini mtu yeyote asiyeweza kuona huwa ni mtu wa kudharauliwa siku zote. Huwa ni mtu ambaye anaonekana kama ni mzigo kwa wengine. Lakini mtu awezaye kuona anaweza kujisimamia. Kwa sababu mtu ambaye hawezi kuona, kila jambo atahitaji msaada ili aweze kusaidiwa. Ndio maana huyu mtu akasema, hapana, watu wameshanichoka, watu wameshanisema mabaya, watu wameshanisimanga, wamenisaidia, wamechoka, ila leo nataka nipate macho ya kwangu mwenyewe ili nione jinsi ya kupata fedha za kwangu mwenyewe, ili nione vile ambavyo ninaweza kujitegemea mwenyewe. Oh, wazaliwe watu ndani ya kanisa ambao watamwambia Yesu, ninataka kuona leo, ninataka kuona leo, ninataka kuona leo, ninataka kuona leo. Yeyote atakaye kuona akaone kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen.
Lazima utamani kuona.
Amen.
Lazima utamani kuona.
Amen.
Ukitamani kuona ndio unaleta matokeo kwenye maisha yako. Watu waanze kuona kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua kuna watu wengine wamepofushwa macho yao. Yaani hakuna kitu wanakiona kwenye maisha yao. Yaani wanaona tu siku zinaenda, nyakati zinasonga, lakini hakuna jambo wanaliona kwenye maisha yao. Ila leo hii macho yako Bwana kama asemavyo ataweka mkono juu yako na wewe utapata kuona. Watu wataona biashara za kufanya, watu wataona kazi za kuzifanya, watu wataona waume na wake wa kuoana nao.
Amen, amen.
Nasema macho yako yakapate kuona tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen, amen.
Macho yako yapate kuona. Hatuna biashara kwa sababu macho hayajaona biashara. Ila leo hii macho yako yafunguke uone biashara ya kufanya.
Amen.
Nasema macho yako yafunguke uone biashara ya kufanya.
Amen, amen.
Kuketi kando kando ya njia ni kutegemea watu wakusaidie. Utasaidiwa na watu paka lini? Utaomba msaada kwa watu paka lini? Unajua ukiwa kipofu unaomba paka kupelekwa chooni. Lakini ukiwa na macho yako utajipeleka mwenyewe. Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Kuna mtu anaelewa aseme amen.
Amen.
Ukiwa hivyo ninavyokuambia, hauwezi kuona. Nafsi yako hii inakwambia leo unatakiwa ule bana, ule kipaja cha kuku. Nafsi inaongea. Ila sasa nafsi yako wewe si haujaipa kuona kipaja cha kuku. Ndo pale unakuta huko kwa mtu anakuambia ratiba ya leo ni maharage. Mimi niliendaka mahali fulani kwa mjomba wangu. Yaani wameandika ratiba kabisa iko pale jikoni. Ukiingia tu unajua leo ni ugali na cabbage. Alafu wali unapikwa siku ya Bwana tu, siku ya Jumapili. Alafu watu wana hela eti. Sio kwamba wana hela. Wana hela tu sana. Ila pale unakuta kabisa Jumatatu saa 4 kamili uji. Mchana ugali na cabbage. Jioni ugali na maharage. Yaani hata aletwe mfanyakazi wa ndani hawezi pindisha ile ratiba. Yaani hata umdanganye vipi. Sasa kwa sababu kipindi hicho unakuta hauna hela, unaijua ratiba ya cabbage, unaikwepaje? Lazima ukae ule. Ila nafsi yako kabisa inaongea, bwana leo itakiwa kifungu cha dagaa. Nadhani naongea na watu wako hapa. Unajua naweza nikawa naongea hivi, kuna watu kumbe wana ratiba wamebandika. Ziko nyumbani kwao zimening'inia. Mliookoka msibandike ratiba bwana. Hiyo ni kutesa watoto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie sana.